Nakuuliza RCO Andrew Kantimbo kwamba je, unataka kumuua binti yangu Sifa kama serikali ama usalama wa taifa na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alivyojitapa kwamba aliua mtoto wangu wa pekee wa kumzaa Wokovu? Je, RCO Andrew Kantimbo, una dhamira ya kumuua binti yangu Sifa kama serikali ama mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alivyomuua ama alivyojitapa mbele yangu kwamba ndiye aliyemuua mtoto wangu wa pekee wa kumzaa Wokovu? Nasema haya ili na watu wengine wafahamu kwamba Sifa kwa siku zote alizokaa rumande amewekwa kwenye chumba cha peke yake. Nadhani sababu inaweza ikawa kwamba kuna wanawake wengine wahalifu wa aina yake au wahalifu kabisa, ndio maana amejikuta mhalifu pekee Tanzania hii, mwanamke au Mbeya hii ni Sifa peke yake. Inaweza ikawa sababu ni hiyo, lakini inaweza ikawa sababu zaidi ya hiyo ambayo utaijua wewe. Lakini mimi nazungumzia swala la kukaa kwenye chumba cha peke yake na yaliyoko ndani ya chumba cha peke yake. Kwanza, chochote kitakachofanyika, hakuna mtu atakayetoa ushahidi wa nini kilifanyika, nini kilitokea mpaka huyo mtoto akafariki. Lakini jambo la pili, chumba cha peke yake kwa hali ya hewa ya Mbeya, baridi huzidi sana. Baridi Mbeya, hata muwe 1000, hata mubanane kwenye chumba kimoja, kwa baridi ya Mbeya, kwa kipande kikubwa wengi wanakuwa katika wakati mgumu sana. Tunakuwa katika wakati mgumu sana tusipojifunika. Lakini zaidi sana ndani ya chumba ukiwemo peke yako. Ikumbukwe na ifahamike, mtu hufa kwa mateso ama kwa maumivu ya aina yoyote, na kwamba kile mkiitacho kosa au tuhuma za binti yangu Sifa kwa sheria zenu wenyewe kina dhamana. Lakini mbili, kwa mamlaka ya jeshi la polisi huwa mnahitaji kukaa naye masaa 24, mnakuwa mmempeleka mahakamani, lakini hamjafanya hivyo, mmekaa naye kwa muda huo. Mimi tu swali hapa nimetaka nihoji, je, mnataka kumuua kama serikali ama mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alivyojitapa kwamba aliua mwanangu? Kwa mujibu wa Biblia hii, kama Mungu kweli hatafanya chochote juu ya utawala wenu na mamlaka yenu, basi upande B, huu ni wakati ambao mnakwenda kutimiza maandiko ya kuua na kutesa watu wa Mungu, yani ndiyo wakati ulioitwa wa dhiki kuu. Watu wengi wanaweza kushtuka, dhiki kuu gani iwe ya namna hii? Pia fahamu, hata ingetokea baada ya miaka kadhaa au itokee, itamkuta nani ndo aingie kwenye mateso kwa ajili ya Injili au kwa ajili ya Kristo? Wengi Kristo wanajua Kristo ni msalaba au Kristo ni Biblia. Kumbe Kristo ni tabia za Kristo. Ukristo sio msalaba gani umeweka wapi au uko kwenye shingo au uko kwenye jengo. Tabia za Kristo. Kristo ni kupinga udhalimu. Ukristo ni kupinga udhalimu, ni kupinga dhuluma, kupinga uonezi, kupinga mauaji, kupinga unyanyasaji, kupinga Namna yoyote ambayo unapomfanyia mtu mwingine ataumia. Kristo aliuawa kwa sababu ya kuwaita majoka, wana wa majoka, wale na wanafiki na viongozi vipofu wa vipofu waliokuwa wanawakalia, wanawaumiza, wanawatapeli, wanawadhurumu, wanawalaghai watu waliokuwa chini yao. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaonyesha kwamba huu ni ulaghai, hii siyo maana ya kuwa kiongozi wa dini, hii siyo maana ya kuwa mtawala, kukalia watu kwa sura kama hii. Wale watu ndipo wakati fulani walipoona watu wengi wanaanza kuona kwa kweli, kwa kweli Kayafa alitoa ushauri wa kwamba yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Pale ndipo ilipoingia ajenda ya kutaka kumuua Yesu, wakitaka kujiponya na namna ambayo ni kama ulimwengu ulikuwa unaanza kugeukia habari za Yesu. Kwa habari za Yesu sio maruerue ya mapanyarodi humu haya wanayoongea. Habari za Yesu ni habari za mtu aliyekuja duniani akiwa anapinga udhalimu wa aina yoyote, dhuluma ya aina yoyote, maonezi ya aina yoyote. Pitia, fuatilia akina Musa, heshima yao ilikuwa kwa sababu alipinga dhuluma wakati anauawa au anateswa Mwebrania. Unielewe vizuri hapo. Lakini aliwakuta Waebrania wao kwa wao wanapigana, akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzie, kwa nini unampiga mwenzio? Wanapigana, ila akamwambia aliyemdhulumu, kwa nini unampiga? Wale wakajibu, nani aliyekufanya kuwa mwamuzi kati yetu? Wataka kuniua kama ulivyoua Misri. Akaona yule aliyemsaidia mwenyewe ameenda kutoa taarifa. Musa akakimbia. Alipoenda kwenye nchi ya Midian kule, alikuta wa mabinti wa Yethro wanataka kunywesha mifugo yao, na walipokuwa wanataka kunywesha wakaonewa na wachungaji. Musa akawasaidia wale mabinti na baadaye akakaa pale. Nataka ufahamu, waliitwa watakatifu na waliitwa watu wa Mungu waliosaidia wanaoonewa. Eliya alipiga kelele juu ya kuuawa kwa Naboth kwamba Ahabu umeua ili utamalaki. Nathani alipiga kelele kwa habari ya kuuawa kwa Uria na akamwambia mfalme yale yatakayomkuta. Danieli alimwambia Nebukadreza ya kwamba hebu acha maovu yako, wagawie masikini vitu hivyo ambavyo unajineemesha mwenyewe. Lakini Yesu alikuja kuweka mfano, akasema palikuwa na mtu mmoja ambaye alivamiwa na majambazi alipokuwa akienda Yeriko. Ghafla palipita kuhani mmoja. Huyo kuhani akamuona yule aliyekuwa amepigwa, akapita pembeni, akaenda kumwombea, akaenda kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Na lakini pia akatoka akaja Farisayo, wataalamu wa maandiko wenye haki wanaojua kuhubiri Injili na neno la Mungu, akamkuta yule aliyepigwa, akapita pembeni, akaenda kusoma maandiko na kumwombea na kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Lakini akapita Msamaria ambaye anajulikana sio mcha Mungu, anashughulika na siasa, kwa sababu kushughulika na ubinadamu, mateso ya mtu mwingine kwa sasa mumesambaza uhalamu ndani ya mioyo ya watu. Una mtu anayelia, anayesema anaumia, huyo ni siasa. Kama yule manake yule aliyekuwa amepigwa pale jambazi pale, kule kuumia pale zilikuwa siasa, kule kulia pale zilikuwa siasa. Lakini pia hata yule aliyekuja kumsaidia pale kwa kinachoitwa Injili au neno la Mungu au wahubiri wa sasa, zile zilikuwa siasa. Alipomsaidia akamaliza, Yesu aliuliza akasema, hivi kati ya hawa jirani ambaye anatakiwa umpende kama nafsi yako ni yupi kati ya Farisayo, kati ya kuhani na Msamaria huyu? Watu wakasema hapana, ni yule Msamaria. Yesu akusema ombeni, fanyeni vile walivyofanya Farisayo na kuhani. Yesu alisema fanyeni kama alivyofanya huyu, fanyeni kama alivyofanya huyu.
Which means jirani, rafiki, neno la Mungu, injili ni kusaidia mtu anayelia au anayeumia. Hicho ndicho ambacho amekifanya binti yangu Sifa. Ametaja kitendo cha mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kuua binti yangu, mtoto wangu wa kumzaa pekee Wokovu, akiwa na miaka 11, na akajitapa mbele yangu. Ametaja kulia na kuumia kwa watu wa Ngorongoro ambao kimsingi hata wao kwa kesi yake na mateso yake wamesema tuko tayari atakuja kutoa ushahidi, wafungue kesi tu, tutakuja kutoa ushahidi kwamba tunalia. Ametoa malalamiko ya watu wa Razaba ambao wanatakiwa kuondoka kwa sababu wanakaa kwenye ardhi ya Zanzibar, wanakaa kwenye nchi ya Zanzibar ambayo kimsingi Nyerere alimpa kwa ajili ya kunenepeshea mifugo, kwa kazi maalum tu ya kunenepeshea mifugo wakati ule, na wala akikuwa kipande au mali ya Wazanzibari. Amelia pamoja na sisi tunaolia. Amepewa kesi ya uchochezi isiyo na dhamana ya kuwekwa kwenye chumba cha peke yake kwa sababu mnazijua wenyewe, ambazo mtasema wahalifu, mhalifu wa kike ni peke yake, hakuna wanawake wengine wahalifu, hayo mtayajua wenyewe. Lakini amenyimwa dhamana, na kwa mateso hayo, anytime, wakati wowote, Sifa anaweza akafariki kwa mateso ya hiyo baridi. Ndio maana nimehoji RCO Kantimbo, sababu ndiye ambaye ulimchukua mbele ya macho yangu, na mimi nikiwa ni kama nahojiwa huku, nikawa naona gari linawashwa kwa nje na wale waliokuwepo nje au kuwapa ushirikiano waliposema tumpe dhamana, lakini bado umempa wakati mgumu, umetupa wakati mgumu. Ni vigumu sana watu kumuona, wengi wao kumuona ni pengine mara moja tu, anayeweza kumuona mara moja tu pengine kwa siku, lakini hata siku kadha wa kadha, ikiwemo Jumapili ya jana, hawakuonwa Sifa pamoja na Hezekia, hawakuonwa kabisa na watu ambao wako kanisani. Na kitendo hicho cha kuzuia kuwaona kinaonyesha kwamba ni anytime tutakuta hao watu hawako hai, na tutakuwa tukiendelea kuambiwa kwamba wako hai. Haki zote hizo zilizonyimwa zinaonyesha dhamira ya kwamba chochote chaweza kutokea juu ya uhai wao. Sasa mimi nachohoji, je, RCO Andrew Kantimbo, una dhamira ya kumuua Sifa kama serikali ama Said Hussein Mansur aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alivyomuua mwanangu? Inatajwa naingiza imo serikali kwa sababu baada ya hapo nilipolalamika kwanza kuondolewa, na walipokuja kumuondoa wamempa ubalozi, kitu ambacho hata kwenye sheria waliopitisha kwa mbwembwe siku chache zilizopita walisema atakayekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa akimaliza muda wake hatapata nafasi nyingine yoyote ya uongozi. Mwisho wa yote nimalize kwa kusema kwamba inawezekana waliowashauri wamewambia kwamba mkiwatesa hawa watu watatulia, kuwafanyia torturing watatulia. Kwanza hata waumini wangu sina uhakika kama mtawatuliza. Yaani sijajua kama kuna aina ya mateso mtakayowatuliza. Isipokuwa na mimi ndo nadhani mna uhakika mimi hamwezi kunituliza. Huenda mmewahi kuua watu na zikawa kama mmeua mbwa, mkafanya vituko vituko, mkazima. Mwanangu anaitwa Wokovu, mimi naitwa Mbarikiwa. Kama hamkuweza kung'amua huyu aliyewashauri mwanzoni tu kabisa, uweni mtoto wake atatulia, basi Mungu alimpa nguvu hizo, afumbe akili zake, alifumba akili zake na akafumba akili zenu. Ninahisi mutashuhudia jambo kubwa tangu Tanzania hii kuwepo. Hii kitu haizimiki. Hii haitazimika, haitazimika. Iwe kwa maisha yangu au kwa mauti yangu. Mimi mkiniua haizimiki, mkiniacha haizimiki.
Nitatumia nguvu ya aina yoyote na uwezo wa aina yoyote nihakikishe mmefahamu kwamba wote walioshiriki kuratibu, kutekeleza, kuongoza mauaji ya mwanangu watapata stahiki yao iitwayo auaye kwa upanga anatakiwa kufa kwa huo. Hilo muweze kufahamu, muweze kufahamu. Mungu aliwatega mtego mgumu kuitwa wokovu, manake sehemu kubwa ya yaliyowahi kufanyika maovu yoyote huenda ukawa ndio mwisho. Sehemu kubwa ya maovu yaliyowahi kufanyika kwa namna yoyote, kama yamo humo mauaji yoyote mliowahi kufanya na mliotaka kufanya kwenye mchakato huu wa kuuawa kwa mwanangu na kuteswa huku tunakoendelea hapa, mjue hakuna muovu uliyewahi kutekeleza uovu kwa namna yoyote ambaye kutokea hapa uko salama. Fanyeni sherehe sana, chezeni mziki sana, wekeni pati za kila aina, kusanyikeni mahali, semeni pamenoga, ila nawahakikishia kutokea hapa mpaka dunia inapoishia, nyie wote mlionufaika na mfumo huu dhalimu wa serikali ya Rais Samia mtakaa katika wakati wa mashaka, wa hofu, wa mahangaiko, wa mateso, hata maumivu makali na aibu kubwa itakapotimia juu ya maisha yenu. Huo nawahakikishia, mlitegwa ni mtego, mlitegwa ni mtego. Yaani hamna kuua, hamna kufunga mtakakobadilisha mambo. Na kwa bahati mbaya, nadhani washauri wanawashauri kwamba mkiongeza tu torturing na kuwakabili hawa watanyamaza. Wamewadanganya, wanawadanganya. Someni maandiko. Utawala huu ni utawala ambao kwa vyovyote vile ni utawala ulioandikwa kwenye Danieli 11 kuanzia mstari wa 21 mpaka 45. Niliwaambia pamoja na utawala huu kufanikisha yote ambayo uliandikiwa, lakini walikuwepo watu wa aina yangu walitabiriwa pale katikati. Angalieni mpaka mwisho, mpaka mwisho wa mtawala kuaibika na jopo lake na genge lake, wale watu hawakumalizwa. Ninawahakikishia, anayewashauri kwamba mkiniatake mimi kwa kutumia usalama wa taifa wote, polisi wote, hata jeshi kwamba liingie humo lote, serikali yote, maafisa watendaji wote, mahakama yote, anayewadanganya kwamba mnaweza mkanyamazisha, mkamnyamazisha Mbarikiwa, mkanyamazisha huu ukombozi ambao Mungu anataka kuuleta kupitia kifo na kuuawa kwa mwanangu, anawadanganya, anawadanganya. Sijua leo nimetumia lugha gani. Inaonekana ni kama lugha fulani ya mtu aliyechoka hivi, aliyeumia hivi, ambaye ni kama yuko mwisho hivi. Naambia tu acha inyeshe, tuone patakapovuja. Hongera na asante kwa kunisikiliza.